Safi kabisa banania jina, tumai kwamba upo salama. Ujambo na karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Utawala wa Bwana William Samoei Ruto umeweza kusema kwamba liwe liwalo kwa wale wa Kenya ambao wanarudi nchini kutoka rubaa za kimataifa pamoja na wageni ambao ni tourist ambao wanaingia hapa nchini, lazima walipe ushuru kipindi ambapo wanakanyagisha guu lao katika uwanja wa JKIA. Na haya, mtazamaji wangu, yanakuja kipindi ambapo ndugu zetu ambao wanaishi Marekani, Saudi Arabia, Katari, Germany pamoja na mataifa mengine wameanza kuchip in, yani wameanza kurudi hapa nchini ili kuweza kujiunga na wenzao kwenye shamra shamra za Krismasi. Leo jinsi ambavyo tunaongea, sokomoko imeweza kushuhudiwa katika uwanja wa ndege ambapo watu waliweza kumwagishwa chini bidhaa zao kisha kukaguliwa moja kwa moja, na ikipatikana kwamba kuna mali ambayo yamepita 75,000 you have to pay a tax. Kama uko na iPhone ambayo imezidi 75,000 tax hiyo lazima ujue. Kama uko na laptop ambayo imezidi 75,000 in general, kama uko na simu, laptop, vitu ambavyo vimeweza kuzidi 75,000 lazima uweze kulipa ushuru. Hapa ndipo tumeweza kufika. Wamenyanyasa Wakenya, wametosheka. Sasa hivi kuna wale ndugu zetu na dada zetu, akina mama zetu, baba zetu ambao wanarudi hapa nchini, wameweza kuwaingilia. Je, wale shabiki zetu wa Kenyan Media ambao mnaishi rubaa za kimataifa, mtarudi hapa nchini kweli katika shamra shamra za Krismasi kama haya ndiyo wanayotendewa upande wa JKIA? Hilo ndilo nataka tuweze kuangazia zaidi, sokomoko ambayo KRA imeweza kuzua upande wa JKIA. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, ubonyeze kengele, ulike video kisha uweze kuisambaza ndugu zetu wengi ambao wanaishi rubaa za kimataifa waweze kujua kila ambacho kitakuja kuwapata upande wa JKIA. Kama ni kufika, wafike mapema ndiposa wapange mlolongo for almost 12 hours. Every bag that you will be carrying, lazima utoe kila kitu nje. Kama ni zile nguo za heshima lazima uzitoe uweke chini. Kama ni nywele zako zenye zile bandika lazima utoe chini, wapige hesabu. Anyway, mtazamaji wangu, na kukaribisha kila mtu jihisi nyumbani, sambaza ikanda iweze kufikia watu wengi tena zaidi. Siku ya Ijumaa mapema kabisa, palikuweko na sokomoko upande wa JKIA ambapo situation at JKIA as officers confiscates and undeclared items including iPhones just days after an uproar. Unasikia, kama uko na iPhone lazima uweze kulipa ushuru. Unajua niko na marafiki zangu by the way ambao wanaishi rubaa za kimataifa. Wengine wao waliweza kunitumia kanda ambayo William Samoei Ruto alikuwa anasema kwamba ameweza kuwaamuru KRA wasije wakawahangaisha Wakenya upande wa airport kipindi ambapo wanarejea hapa nchini. Wakaniambia kama William Samoei Ruto amesema hivyo basi hawatakuja kulipa ushuru. Mimi jawabu ambalo niliwapea, nyinyi ndio hamjui William Samoei Ruto kwa sababu hamuishi hapa nchini. Sisi ambao tunaishi hapa nchini tunamuelewa vizuri. Anasema hili lakini linatekelezwa kinyume. Na nielewa, haijapita hata siku moja haya yameweza kutokea upande wa JKIA. Kama uko na iPhone unaweka kando, ulipe tax kwanza ndio ingie nchini. So ndugu zetu ambao walikuwa wanapingana na kile ambacho tulikuwa tunawaambia, sasa hivi kama uko na iPhone unarejea hapa nchini, andaa ushuru tena zaidi. Situation at Jomo Kenyatta International Airport JKIA can be revealed as custom officers confiscate undeclared items including iPhones coming just days after a public uproar. Wakenya wengi ambao wanaishi hapa nchini, rubaa za kimataifa, kipindi ambapo waliweza kusikia KRA wamesema kwamba lazima ukiingia hapa nchini ulipe ushuru.
Wanapiga mpaka bagi ambayo uko nayo, as long as zile vitu zote ambazo unanunua, ambazo uliweza kununua kutoka mahala ambapo unaishi ama uliweza kununua kwa ndege, as long as hazikuweza kulipiwa ushuru hapa nchini, lazima utalipa. So kama ni bagi ambayo uliweza kununua 5000, sijui atakuja kutoa tax ngapi. Kwa wale ndugu zetu ambao wanakuja hapa nchini kutoka rubaa za kimataifa, Marekani, Dubai, Germany, Canada, kwa hivyo tafadhali fanya kazi kwanza huu mwezi wa 11, utenge kando pesa ambazo utakuja kulipa ushuru. Kama utakuja na kamera ile ya kunasa mapicha, lazima utalipa ushuru. According to the information shared by Citizen TV journalist Seth Olale, the officers took items which had not been declared by their owners as is required by the law while entering the country. The items were iPhones according to the photos shared. KRA corporate confiscate and declared items at JKIA iPhones. Kwa hivyo unajua mtazamaji wangu, unakuta kuna wale ambao maybe wako na dada zao sasa hivi wanaendelea kumaliza form 4. Unaelewa mtu akiwa anaishi rubaa za kimataifa kule simu zinauzwa kwa bei nafuu. Kwa hivyo lazima aweze kumletea dada yake mwenye anamaliza form 4 simu mzuri. Hata kama wanaendelea kufanya mtihani, kile kipindi ambapo wale wakimaliza mtihani anakuja anapata ndugu yake ama dada yake ako nje, anampa ile zawadi kama simu kwa sababu ameweza kuvumilia, amemaliza shule upili. Unanyang'anywa hiyo simu sasa hivi kwa airport, lazima utalipa kitu ambacho kinaitwa ushuru. This comes only few days after public uproar after KRA made an announcement that it items whose value is beyond $500 will be subjected to taxation. I think $500 is same as 75,000 Kenyan money, if I'm not wrong. Kwa wale wenzetu ambao mnajua mambo na calculation, utaweza kuchukua hizo 500,000 nini $500 times 140 148, IT itaweza kuleta 75,000. Kwa hivyo kama uko na items ambazo zimeweza kuzidi 75,000, kitu ambacho unakuwa subjected kwacho ni kitu ambacho kinaitwa tax. Kuna wale ambao maybe wanataka kuletea ndugu zao mazawadi, maua hapa na pale, kompyuta, laptopu, cameras. Kama inapita 75,000, tafadhali fanya kazi kwanza, tafuta ushuru, sababu hapa nchini tumeimba mpaka tumechoka, tumemwachia nchi yake aongoze venye anataka. This was coming at the backdrop of harassment claims of Kenyans and tourists at Jomo Kenyatta International Airport, JKIA, by KRA officials who are targeting items brought from other countries passing through the airport. Cabinet Secretary for Tourists Alfred Mutua was even forced to get into this matter and called on the KRA officials to exercise their mandate with professionalism. Sasa mtu mwenye anaitwa Alfred Mutua aliweza kuingia kati akasema kwamba wale watu ambao maybe wana wa harass tourist pamoja na Wakenya upande wa JKIA waweze ku act, yani waweze kufanya kazi yao kwa njia ambayo inapaswa, wasije wakawahangaisha watalii, wasije wakawahangaisha wale Wakenya ambao wanaingia hapa nchini. Kumbuka kwamba siku ya Jumamosi Bwana William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba yeyote, kiongozi yeyote asije akatishia KRA kufanya kazi yao. Na nisikiliza, yeye ndiye alisema, mtazamaji wangu, sio mimi ndio nilisema. Kwa hivyo hata Alfred Mutua apige kelele kivipi, anapiga kelele bure kabisa, kwa sababu William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba kiongozi yeyote asije akapigia kelele watu ambao wanaitwa KRA kipindi ambapo wanakusanya ushuru, sababu aliweza kusema kwamba anahitaji ushuru ili kuweza kuendesha taifa hili la Kenya. Na nielewa. So kipindi ambapo wale wa Kenya ambao walikuwa wanaingia hapa nchini waliweza kupitia yale mateso yote upande wa JKIA, kama vile kunyang'anywa simu zao, lazima walipe ushuru. Waliweza kuzungumza mengi tena zaidi, wakiwa wanazungumza kwa machungu kwa sababu wanahangaishwa. Na nielewe mtazamaji wangu, ningependa uweze kusikiliza Wakenya wawili watatu wakizungumza kutoka upande wa JKIA ili uweze kujua kwamba hii issue ilikuwa ya ukweli kabisa.
And We do that by ensuring that for items that are being brought in and are due for customs duty, that they are properly assessed and there's a pathway for which payment of duty is done.
Kumekuwepo na lalama sihaba kuhusu jinsi shughuli hii inavyoendeshwa.
We just don't want to be harassed because we're bringing gifts to our family members that live in Kenya. We have to go through all of this. Look, we came from America. This has been checked. Coming over here, this has been checked. So now we have to check again, which is very unprofessional, but I'm cooperating.
We have worked out a system between my ministry and the Ministry of Finance, together with the Commissioner General of Kenya Revenue Authority, that we are going to collect taxes, but as well as we collect taxes, nobody is going to feel that they are being harassed at our airport.
Ndani.
Umesikia? Yaani hata Mutua yeye mwenyewe anasema kwamba they are now going to collect tax. Umeweza kusikia wengine wametoka Marekani wanahangaishwa, begi zao zimechekiwa mara tatu, na hivyo serikali haijaweza kutosheka, lazima wacheki kila kitu. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Unge advise nini serikali kipindi ambapo inazidi kuhangaisha Wakenya ambao wanakuja nchini in the name kwamba wanatafuta ushuru? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.